Sasa hapa ni ukweli mchungu. Bi Kanze Dena. Swali la kwanza, tulikuwa tumekuzoea sana kama Kanze Dena. Mungu akakujalia ukapata ndoa, wajiita sasa Kanze Dena Mararo.
Naam.
Kuna mabinti wengi ambao kwenye media industry wakiolewa, aidha wanachukua jina la mume wao, wanabadilisha majina ama wanasalia na yale ya majina ya kwao. Ingetokea kwamba bado wewe ni msomaji wa habari, alafu umeolewa, ungebadilisha majina yako?
Naam, ningebadilisha. Hata hivi bado sijamaliza kubadilisha. Nile nataka niende kidogo polepole. Maanake sasa naitwa Kanze Dena Mararo. Natarajia siku moja sasa nitakuwa nimebakia tu Kanze Mararo. Maana nilikubali kuolewa, nikakubali kutoka kwetu, nikaunganishwa na mume wangu.
Okay.
Naam.
Haya basi, wewe ni msemaji wa Ikulu. Ina maana kwamba unafanya kazi na Rais Kenyatta sana.
Naam, naam.
2022 rais amesikika akisema huenda asiwanie urais. Ina maana kwamba labda kazi itakuwa imekuisha, ama wewe una mipango ipi ama unatamani vipi kwamba baada ya 2022 hata Rais Uhuru Kenyatta akienda nyumbani wewe usalie Ikulu, ama ungependa pia nawe kwenda nyumbani?
Mimi kusema ukweli ningependa kidogo niende nikapumzike. Kwa miaka 15 nimekuwa in the limelight. Tena nikapata hii miaka mingine ambayo sasa nafanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta. Natamani kuwa Kanze. Mimi tu nishughulikie watoto wangu, nimshughulikie mume wangu. Hayo mengine Mungu atatujibu hapo mbele. Naam.
Ina maana kwamba katika kuwa karibu na rais na wanasiasa wengi hauna mipango yote ya kujiunga na siasa?
Hata padawa. Labda anene Mungu. Tena anene kwa sauti ya nguvu sana.
Lakini siasa si mambo yako.
La.
Okay, asante.